Habari za muda huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa si nataka tukubaliane nao kidogo tu, alafu tuone kama bado wanafanya the right thing or hapana. Si hakuna chama ambacho kimejengwa ifanye kazi kama NGO hivyo ambavyo wanasema kina Junet. Si hakuna chama ambacho kinatakaga kukaa kwenye opposition muda wote. Si vyama hivi vyote waga vinataka kuingia kwenye serikali au kupata uongozi? Ni sawa. Oburu si ndo anaongoza ODM? ODM si wameamua kumsupport Ruto 2027? Sasa je, hapa Oburu na ndugu zake walifanya makosa ama hapana? Mnaimbaje two term before even negotiations? Yani, kwani mliamuaje? Unless there is something you guys were not telling us. Like, mnamsupport vipi wakati hata bado hamjazungumza? You know, the other day I was listening to Oburu in they were in Vipingo. If you can recall, they were in Vipingo that other week. And Oburu was saying that, okay, from now going forward, we are going to sit down, we are going to discuss the way forward na vitu kama hivyo. And I was like, oh, okay, sawa, mnaenda kuongea mwelewane, ah, ni sawa. But you can imagine wamekuwa wakisupport Ruto even before wa negotiate. So swali langu ni je, wana expect nini wakati wa negotiation? Na ikiumana watakuja kuambiaje wananchi ambao waliwaambia wao hawataki sijui kukaa wapi, wao wanataka tu kukaa kwa serikali? Swali tu, point yangu ni una negotiate vipi? Una negotiate vipi? I mean, una support vipi before negotiate? Unajua kuna vitu vingine ambavyo yani akina Oburu lazima tuwajue. And hapa ndo sehemu Oburu alienda vibaya. Oburu alifanya makosa, akasikiliza Wandayi, akasikiliza Joho, akasikiliza ni Joho, Wandayi, Mbadi na Oparanya. Waga sipendi kumtaja kwa sababu waga sio mtu namsikiliza msikiliza sana. Why? Hawa tayari walikuwa kwa serikali, meaning tayari wao walikuwa wanaishi maisha yao, wanakula, wako vizuri, mambo yanaendelea vizuri, tayari wao wana kitu. And of course na wao pia wanatamani iwe hivyo, ODM support serikali ndo wa maintain, or hata kama watu wanabadilishwa, wabadilishwe wawekwe kwenye nafasi zingine. Umenipata eh? Lakini kumsukuma Oburu mpaka kwenye hatua ya tuimbe two term before hata tu negotiate, hapo ilikuwa ni blunder kubwa sana. Una support vipi mtu before hata muelewane? Mimi nakusupport kwa sababu ya A, B, C na D. Unaona the same same mistake ambao wamefanya hapa kwa negotiate, I mean kwa two term, ndo makosa ambao walifanya na zile 10 points agenda. Walienda wakaanza kusupport William Ruto before hata kuhakikisha kwamba zile 10 points agenda zinashughulikiwa. What about kama 10 points agenda zingeshughulikiwa afu ndo waanze kusupport? Kwa sababu hizi 10 points agenda ndo walizileta hapa ili hizi bwana ndo zinafanya tunakuwa hapa. Kwa hiyo yani sisi uwepo wetu hapa tunakuwa hapa kwa sababu tunataka hivi vitu vitengenezwe. Umeona hiyo blunder? So right now they are supporting William Ruto's second term. But now when we talk about this 10 points agenda, there is nothing happening. Up to now, there is nothing happening. You know, we're still talking about the compensation of those people who lost their lives during the 2024, 2025, 2024 protests. Up to now, they're still talking about that thing. I'm like, bro, sasa mnataka kuitengeneza hii lini? Right now, there is no way mtampeleka William na hakuna hata pressure mnaweza mkampa. Mnampa pressure vipi wakati mnamsupport? Nyinyi wenyewe mtaonekana mmechanganyikiwa. So mimi sometimes I don't understand how Oburu anafanya kazi. And at some point nilikuja nikalaumu pia Raila. Nilikuja nikalaumu baba marehemu kwamba baba ulianzaje kusupport hawa watu before wafanye hivi vitu? Baba, kwa nini mngesema jamani, hivi vitu 10 bwana, tunaomba bwana vifanyike, afu sisi bwana tunakuja kwa support, kwa sababu hivi vitu ndio vinahusu wananchi. Oburu akafanya sasa Oburu ndo akakuwa worse, kwa sababu sasa hii heri Raila, tuko hapa kwa 10 points, wacha tuwape muda tuone kama watafanya, kama watafanya 2027 sisi tubadilishe njia nyingine. Umempata? Ya baba inaeleweka, 10 points agenda. Sawa, tunawasupport, fanyeni hii mpaka 2027. So msipofanya inakaa kama condition fulani.
Aya, hii ya Oburu ni gani? Hii, niambie Oburu atajitoa vipi kwenye wakipewa peanuts? Wanasemaga sio chama cha kupewa peanuts. Ndo watakuja kugeuka waseme, ah, sasa hatupendi serikali. Ndo wananchi waanze kuwaona watu ambao wanakaa vipi, wamechanganyikiwa au watu ni ndo watu aina gani? So number one thing they have to know, these people, they gave away their power too early. Mimi nakwambia, in politics, support is a bargaining tool. Support is a bargaining tool. By supporting first, they lost the power to demand anything meaningful later. Kwa sababu the only thing that can happen ni wao watu waanze kuwaona watu waliochanganyikiwa. Aya, sasa all of a sudden tu waseme sisi sasa tena hatupendi Ruto. Kwa sababu ya nini? Sababu kuna vitu tumeitisha wakatunyima. Ah, so inamaanisha mlikuwa hapo kwa ajili yenu nyie mpate vitu. Nakwambia ukirudi kwa mwananchi atakukataa kwa sababu tayari atakuwa amekusoma, ashakujua wewe mtapeli mkubwa kabisa. They gave away their power and it was too early. Number one. Number two, hey, unajua hizi negotiations waga zinafanyika when both sides need each other. The truth is Ruto anawahitaji wana ODM 2027. Hiyo early support ambayo tayari ODM imewaonyesha, mimi nakwambia Ruto no longer needed to compromise. Sasa unaanzaje? Yani unamkazia, unaanzaje kumkazia by the way? Hiyo tu mimi ndo swali langu, unamkazia vipi? Wenyewe kama ODM supporters, kama wewe ni ODM supporter, na mimi sizungumzie ODM supporter wa kuchaji au wa kuchemsha. Mimi nazungumzia ODM supporter ambaye anaelewa ODM ni nini, Raila ni nini, wametoka wapi. Lazima ufeel betrayed. Yeah, lazima, unless otherwise. Kwa sababu hii ni kama wali ignore watu, wakarush, wakakimbia, wakaona hayo, wacha tuanze tu kumsupport haraka haraka. Wataki hata kujua watu wanasema nini. No clear deal on the table, no even written agreement, no clear promise, no timelines. Bro, mimi I'm telling you, supporting without a deal ilifanya hiyo move ikaonekana rushed and careless. Na Oburu akiambiwa na wabunge wote au wa ODM sijui ni ngapi ambao wana support, hawataki kuamini. Hawataki kuamini they are doing, wanafanya mistake or they are doing the wrong thing. So Ruto at some point alipata hiyo legitimacy for free tu, for free. Yani ilionekana Ruto ni accepted tu nationally. Yani ai, ODM hapo nao mlichemsha. Mlichemsha. Sasa hivi kuna key issues ambazo zimebaki, yani unresolved kabisa. Hizi mambo sio za cost of living, sio electoral reform, sio police accountability, sio opposition protection. Hao wao washakimbia, washa support. What do you expect jamani? What do you expect kutoka kwa Ruto? Unaanza kusema oh, peanuts. Tunangoja kuona kama mtakuja kubadilika tena, mwanze kusema oh, sisi hatujakubali, si tunasubiri kuona. Mjue sasa hivi si mtaenda negotiation, mjue mko very weak hapo kwa kwenye negotiation, mko weak kabisa. Wacha 2027 ndio hii hapa inakaribia. ODM watakuwa na hiyo ka leverage kadogo hivi, because tayari wao walikuwa washaonyesha ile willingness, yani sisi hatuna shida, sisi tupo. Hawana hata condition, hawana, ama zenyewe conditions hawataki, wameassume wao wanataka kusupport. The only thing they want ni kusupport Ruto 2027. Haya, sasa hivi madhara ya kusupport hivyo blindly tayari zinaonekana. Of course, sasa hivi kuna hiyo clear division inside that ODM party. Sababu at the end of the day, not all ODM leaders agree with the move. Internal disagreements, mnajua vizuri siku zote zikishaanza tu hivi, party unity huwaga inakuwa weak, inakuwa weak. Ha, mimi nawaambiaga sometimes mnadhani mchezo. So ODM kupitia Oburu waliamua kutumia speed, waliamua kuona haraka ndo mzuri. Haya, sasa nendeni na hiyo haraka yenu. Si strategy yenu ilikuwa ni political rewards, si muende tu mpewe. Haya, endeni mpewe.
You need patience. Na ndio maana Winnie anasema haraka ni ya nini? Tulieni watu, tuongeeni kwanza. Hawa washakimbia mbio, poor timing. Haya, sawa, ngojeni weak outcomes. Subiri weak out, subirini muone hizo weak outcomes very soon. Chama kimevunjika, nyinyi wenyewe mmepewa peanuts, wenyewe hata watu hawawapendi tena, kurudi hata nyuma inakuwa ngumu. Nyinyi mpo tu, mpo tu, nyinyi viongozi majina tu, but hamna kitu kingine ambacho mnaweza mkafanya. Maybe mwanze tu kuangalia hivyo hivyo tu ambavyo mnaangalia hizo peanuts ambazo Ruto atawapea. So hamkucheza vizuri kama ODM and Oburu. Anyway, mi hata hapo sijui hapo mlipofika hata I don't know sasa mtafanyaje. But mambo ni kama hayo watazamaji wangu. So hebu nirushie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments if una kitu unataka kuongezea au kupunguza. Lakini muhimu zaidi, make sure una subscribe, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, lakini pia like the video, share kwa wale ambao wako na share, utakuwa ni support sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.